Mtazamaji wa TAKUKURU TV, rushwa ni adui wa haki, rushwa ni adui wa maendeleo, vile vile rushwa hunyima uchaguzi huru na wa haki. Kwa kutambua hili, leo Septemba 19, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule ameitisha kikao na wadau mbalimbali kuzungumza umuhimu wa wananchi kujitokeza kupiga kura, vile vile kukemea vitendo vya rushwa kwenye uchaguzi. Kikao hiki kimefanyika katika ukumbi wa Cathedral jijini Dodoma na wadau mbalimbali wameshiriki kwenye kikao hiki wakiwemo viongozi wa dini, machifu, asasi zisizo za kiserikali na wananchi kwa ujumla.
Ni wajibu wa kila mwanadodoma na kila Mtanzania kulinda amani, utulivu na umoja wa kitaifa kabla, wakati na baada ya kupiga kura. Jambo hili ni la muhimu sana, na umuhimu wenyewe unakuja kwa sababu ni maneno tu. Mtu anasema ninavunjaje amani kwa kuongea maneno ambayo yanakosesha, yanapelekea uvunjifu wa amani au viashiria vya uvunjifu wa amani. Pamoja na hiyo, tutaongea leo pia juu ya swala la rushwa. Tunajua nyakati hizi za chaguzi kumekuwa na maneno mengi hata ya Watanzania, jamani, rushwa, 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 rushwa. Sasa nani anakuwa wa kwanza kukataa rushwa? Maana rushwa inamhusu mtoaji na mpokeaji. Sasa sijui watu wetu sisi wananchi wanajipangaje kutopokea au kutoa rushwa wakati wa uchaguzi, lakini pia na sisi viongozi wa dini tunawaandaaje waumini wetu kutotoa au kupokea rushwa zinazohusiana na chaguzi pamoja na rushwa zingine zote. Jambo hili kila mtu amekuwa akikasirika, kila mtu anakemea mwenzake, lakini tunaolifanya ni Watanzania tena wenyewe, tunaofanya wengine ni waumini pia ambao tunashirikiana nao kwenye nyumba zetu za ibada. Kwa hiyo tunafikiri na hili pia tukilisema tukaweza kuliongea vizuri na tukikubaliana tukasaidiane kulikemea kwa dhati, huenda kuna hatua tutapiga ya kupungua kwa rushwa katika mkoa wetu wa Dodoma.
Kwa kuwa waratibu wa mapambano dhidi ya rushwa nchini ni taasisi ya kuzuia na kupambana rushwa, yani TAKUKURU. Hivyo TAKUKURU mkoa wa Dodoma wameshiriki kwenye kikao hicho na kukumbusha wadau hao athari za rushwa kwenye uchaguzi na wajibu wao katika kuzuia rushwa kwenye uchaguzi. Akizungumza kwenye kikao hicho, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Dodoma Bwana Victor Swela amesema
kwanza kabisa ni kupata viongozi asiye na sifa na akubaliki kwenye jamii husika. Tunaona wakati mwingine viongozi ambao wameingia kwa vitendo vya rushwa inakuwa ni kwenye mitaa au kwenye vijiji ni changamoto kusimamia shughuli za maendeleo, au hata mnapokuwa na shida na kero zenu kusimamia kama mtaa au kijiji anakuwa hayuko. Sasa hii yote ndio athari yake ya kupata mtu ambaye ameingia kwa vitendo vya rushwa, kwa sababu pale sasa yeye wakati huo anajiangalia zaidi yeye binafsi, aangalie kundi kubwa la watu ambao wamemchagua au kuangalia maslahi mapana ya wananchi kwenye mtaa au kwenye kijiji. Lakini lingine kuwa malengo ya wananchi au jamii husika kiuchumi, kimaendeleo hayafikiwi, sababu wamechaguliwa mtu ambaye amepatikana kwa njia za rushwa hawezi kuwa na mlengo mapana. Kwa hiyo unakuta kwa sasa maeneo mengine ndio unakuta hata sasa hivi wote ni mashuhuda tu kwenye mitaa. Mitaa mingine unaweza kukuta zina shule kata, maendeleo yako vizuri, viwanja vimepimwa vizuri, barabara zinafikika vizuri, ulinzi uko vizuri. Lakini maeneo mengine unaweza kukuta kumbe ni kasoro tu za viongozi, kwa sababu tayari amechaguliwa hawezi kutekeleza majukumu yake vizuri. Sasa sisi tuna wajibu wa kuacha kushawishi. Tatizo lingine ambalo linatokea katika vitendo vya rushwa nyingi ni ushawishi. Wananchi wetu wanapenda kuwashawishi wagombea. Sasa hili nalo tujitahidi kukemea. Kwa hiyo wajumbe, tusiwashawishi wagombea kutoa chochote wanapokuja kunadi sera zao au wanapokuja kujinadi kwa ajili waweze kupata nafasi ya kuchaguliwa kwenye chaguzi zetu. Tuna wajibu wa kutoa taarifa sahihi ili sisi kama taasisi ya kuzuia kupambana na rushwa tuchukue hatua. Tuache kutoa zile taarifa potofu. Wako huku wanatoa rushwa, tunakwenda huku tunakuta watu wapo. Tuna wajibu wa kutoa taarifa sahihi ili mwisho wa siku tuweze kuchukua hatua zinazostahili.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.